Naam, habari zinazotrend wiki hii kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni hizi tetesi za Harmonize kuachana na Kajala. Tetesi hizi ni moja kati ya mada zinazotrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo Harmonize na Kajala walikuwa wakiweka mahusiano yao public sana kwenye mitandao ya kijamii na kupelekea mahusiano yao kuwa famous sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa leo tumekuletea tetesi za ndani kabisa. Ni tumezipata siku hii ya leo na Harmonize amefunguka mwenyewe. Ila kabla hatujaendelea na story hii, tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Inasemekana kuwa moja kati ya sababu zilizomfanya Harmonize kuachana na Kajala ni kitendo cha Kajala kuonesha viashiria vya dharau kwa Harmonize, lakini pia inasemekana kuwa sababu nyingine ni pamoja na tabia ya Kajala kuwa na matumizi makubwa ya pesa na matumizi hayo ni yale ambayo sio ya lazima, ambapo yamesababisha kampuni nzima ya Konde Music Worldwide kufilisika. Na wapo watu wanaolalamika au kumkosoa Harmonize kwa kile kilichodaiwa kuwa Harmonize yuko busy na anatumia muda mwingi au anaspend muda mwingi akiwa na Kajala wakifanya mazoezi gym au wakiwa maeneo mbalimbali ya kula bata, huku akisahau kuwa kuna wasanii ambao amewasaini pale Konde Music Worldwide na wanahitaji sana sapoti yake. Kwa maneno mengine, Harmonize alikuwa yuko busy na kuenjoy penzi la Kajala huku akiwatelekeza wasanii ambao wapo chini ya record label yake, na kitendo hiki kikapelekea hali ya sintofahamu na kukata tamaa ya kubaki pale Konde Music au Konde Gang baina ya wasanii hawa ambao ni Anjella, Cheed, Killy na Country Boy ambaye alijitoa mapema sana kuliko hao wengine. Kuna tetesi zinasema kuwa Kajala ndio chanzo cha Konde Music Worldwide kufilisika na kupata hali ya misukosuko, ikiwa ni pamoja na wasanii kuamua kuondoka pale Konde Music Worldwide na pia lebo hiyo kupoteza hadhi na kupoteza umaarufu na ushawishi wake. Ila hizo ni tetesi tu ambazo hazijathibitishwa, hivyo tutawapa taarifa kamili pale tutakapopata uthibitisho. Ni kufahamishe tu kuwa Harmonize kwa sasa yuko busy na maandalizi ya show zake za mwisho wa mwaka, na moja kati ya show zinazopewa attention ya hali ya juu ni ile ambayo aliyoiita Harmonize 25th 2022, ambapo itafanyika siku ya tarehe 25 Disemba mwaka huu wa 2022 pale Warehouse Arena jijini Dar es Salaam. Inasemekana kuwa show hiyo itaweza kuhudhuriwa na public figures mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo, ila mpaka muda huu hakuna star yeyote aliyethibitisha kuwepo katika show hiyo ya Harmonize December 25th, 2022. Show hiyo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwa sababu inawezekana ni kwa sababu Harmonize anapambana na anafanya kazi kwa bidii sana, na inawezekana siku hiyo Harmonize akamtambulisha meneja wake mpya baada ya kuachana na Kajala ambaye ndiye alikuwa akisave role mbili kwa meneja, kuwa meneja na kama mpenzi wa Harmonize. Pia show hiyo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava kwa sababu Harmonize ni msanii anayekubalika sana kwa sasa katika industry ya muziki wa Bongo Flava kutokana na jinsi ambavyo anatunga nyimbo zenye ujumbe mzuri katika jamii na pia anatunga nyimbo zinazoendana na generation au zinazoendana na wakati. Ndio siri kubwa ya msanii huyo aliyezaliwa Tandahimba mkoani Mtwara kupata bahati ya kukubalika zaidi katika industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Muziki wa Bongo Flava kwa kiasi kikubwa unahitaji kiki ili msanii aweze kupata popularity kubwa, na kwenye hili swala la kiki Kwa sasa Harmonize ni msanii namba moja na ndiye bingwa wa kutengeneza kiki, na jambo lake alilopanga kufanya kwa wakati huu likapata kufanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Ndio maana Harmonize haishi kufanya vituko vipya kila siku. Kwa sasa ukimzungumzia wasanii watatu wakubwa Tanzania huwezi kumsahau Harmonize, na lazima jina lake litafuata baada ya Diamond Platnumz na Ali Kiba, kutokana na jinsi ambavyo msanii huyo anapambana na kujituma sana katika kuhakikisha anafanya muziki wenye ushawishi mkubwa sana miongoni mwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ili aweze kushika nafasi ya juu na awe miongoni mwa wasanii wakubwa watatu hapa Tanzania. Mtazamaji wa Bongo News, kati ya wasanii hao watatu wote wanapambana na Harmonize ni msanii wa tatu kwa popularity hapa Tanzania na kwa kukubalika hapa Tanzania. Moja kati ya maswali yaliyo kwenye vichwa vya watu wengi ni je, Harmonize atamchukua Sallam SK kwa meneja wake ili aweze kuziba nafasi ya Kajala? Swali hili linakuja baada ya Sallam SK kuanza kuonesha ukaribu na Harmonize tangu siku alipomtembelea Harmonize akiwa kwenye show yake huko Zanzibar. So far so good ni taarifa tulizokuandalia siku ya leo, ila kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best online media.